Yes, kwa mujibu wa Nairobi Gossip Club, msanii Diamond Platnumz aka Simba ameendelea kuonesha ukubwa na ubabe wake kutokea East Africa, ikiwa ni mwanamuziki ambaye amefanya vizuri sana kwa kutazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube pale nchini Kenya, au sio? Hii inazungumza ukubwa zaidi wa Diamond Platnumz, unaelewa vizuri eh? So nitakuletea list ya wasanii 12 ambao wamefanya vizuri, na nimeileta list ya wasanii 12 kwa sababu msanii wa 12 ndiye anayeshika nafasi kutokea pale nchini Kenya. Kumbuka pia Nairobi Gossip Kenya ni moja kati ya platform ambayo inafuatiliwa vizuri sana kutokea nchini Kenya. Kwa hiyo wamefanya research yao na wamegundua kwamba Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anatazamwa zaidi na Wakenya pale YouTube. So nitaanza chini kwenda juu. Namba 12 ni Otile Brown kutokea nchini Kenya ambaye ametazamwa na watu zaidi ya milioni 46.6. Namba 11 ni Alikiba kutokea Tanzania, views milioni 46.7. Namba 10 Ayra Starr, views milioni 46.9. Namba 9 Msanii Music Group, views milioni 47.4. Namba 8 J to the Melody kutokea Tanzania, views milioni 53.8. Namba 7 Guardian Angel, views milioni 55.5. Mabibi na mabwana, namba 6 ni Mbosso aka Mshedede all the way from WCB akiwa na views milioni 56.1. Zuchu kutokea Wasafi akishika nafasi ya tano akiwa na views milioni 73.6. Namba 4 msanii wa gospel ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika ukanda wa Afrika Mashariki, Israel Mbonyi akiwa na views milioni 75.4. Namba 3 ni Chui aka Rayvanny akiwa na views milioni 83.4. Namba 2 ni Harmonize all the way from Konde Gang Music Worldwide akiwa na views milioni 85.6. Ladies and gentlemen, namleta kwenu Simba la Masimba Dangote, au sio? Kwenye nafasi ya kwanza, nafasi namba uno, Diamond Platnumz akiwa na views milioni 125, au sio? Comment zimekuwa kibao sana kwenye moja kati ya chanzo ambacho kimeposti hapa story. Huyu anasema mbona Willy Paul yupo hata top 10. Huyu anasema we got machine TZ, au sio? Huyu anasema aki si mtusamee sisi Kenyans, chenye tunajua ni kupigania chakula na sio muziki, na venye tuliumbwa weusi. Okay, so comment yake very sensitive kidogo. Huyu anasema Simba unafaa sana urudi tena Kenya, fan wako bado tunakuhitaji. Huyu anasema Zuchu moto, wanasema kila mtu ni mnoma. Huyu anasema kweli leo ndo nimeamini yule pozee huko ni bright au sio? Huyu anasema Willy Paul kajifungia kwenye chumba cha okay. Sawa, huyu anasema even Otile Brown is good than wa Kenya tumepigwa au vipi bwana? Okay, huyu anasema eti ukiwa sijamuelewa amemaanisha nini. Huyu anasema TZ, okay. Sawa. Kwa hiyo ndo hivyo. Hizo ni comment za Wakenya, lakini pia wabongo ambao wamekuja kucomment kwenye hapa chanzo. So mtazamo wako ni upi? Diamond namba moja kwa kutazamwa Kenya 2024. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.